Yes, of course, kupitia ukurasa wa Instagram kwake Ritha Norbert ambaye way back aliwahi kuwa mpenzi wa msanii wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. So ameibuka na mjadala mpya kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz aache kabisa kumfuatilia na kama itaendelea kuwa tofauti basi atavujisha hata voice note ambazo amekuwa akimtumia akihitaji kuweza kumwomba msamaha. Kumbuka Ritha na Diamond inasemekana kwamba walishawahi kudate back on days na ilibuka mjadala kipindi fulani hivi, ikawa ni issue moja kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So tukapotezea na siku zikawa zimeenda. Leo ni tarehe 3, tarehe 2 mwezi kwanza 2025. So Ritha ameibua mjadala mpya kabisa kupitia peji yake Instagram pa Insta story, yakaandika sio ombi ni amri, ukome kutuma ndugu zako kwangu, mimi nina mahusiano yangu na nia yako uniharibie, sio wewe, si umeoa au? Na wewe kinuka mkojo unailinga na ndoa ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoee na asinitumie ndugu zake, simtaki. Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kuthuruisha chochote na huyu mwanaume, nimesha move on na maisha yangu. Sasa endeleeni, nitawarudisha Instagram, hamnijui vizuri akili zangu. So kupitia peji yake ya Instagram akaandika hivyo, zeni akaposti ujumbe mwingine akasema, mkiendelea nitaposti voice note zenu. Hii imekaaje kaaje na imekuwaje baada ya kupostiwa hivi? Inaonekana Ritha kuna vitu ambavyo anavipitia nyuma ya kamera na Diamond Platnumz ni kama anahusika hivi, kwa sababu hapa kwenye ile andiko inasemekana kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumwa au kuagizwa kwa mwanadada huyo kwa ajili ya kuweza kumwomba msamaha na vitu kama hivyo ili kuweza kurudisha penzi lake. Kumbuke Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye mahusiano na sasa back on days waliweza kuonesha kitu kama hicho. So nini ambacho kinaendelea kwenye uso wa watu wengi? So watu wameshangazwa sana hichi ambacho kimehappen. Mtazamo wako ni upi? Endelea kutoa maoni yako. Mimi the one and only the greatest of the all time Michael da sauti ya mamlaka ya burudani. And of course, mambo vipi, mambo ni aje?
Yeah. Chris Media 24, Chris Jordan official on the mic, tuna vibe sasa.
Diamond Platnumz pamoja na Offset wameweza kuchaguliwa kwenye show ambayo inaitwa
Burudani non-stop. The Vibe Nation. Yeah. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang. YouTube tupo live stories za Master Bongo. Trending kila kona, burudani hatuchezi chongo. Chris Judo kwa mic anatupa heavy combo. Mashabiki wana feel kila line ni bombo ubo, kila episode ni moto fire tunabeba kama drill ya UK lakini bongo flavor tunazungusha game kama DJ anacheza, wasanii wote ndani ni stage ya beberu. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content legit.